Kwa hiyo nyinyi leo ni ushindi tu, hamna kingine dhidi ya Mlandege.
Simba haiwezi kupata sare dhidi ya timu kama Mlandege. Target yetu, malengo yetu ni kupata ushindi. Yes, matokeo saa nyingine ya mpira huwa yanashangaza, lakini kwa Simba hilo ni gumu kutokea kulingana na ubora wetu, ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, uzoefu waliokuwa nao, kocha bora tuliokuwa naye. Kwa hiyo tuna uhakika na tuna matumaini makubwa kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Na kwa wale mashabiki ambao bado wapo uwanja wa Amani, niwaambie tu msiondoke, mnyama Simba anakuja kuja kuwapa burudani. Kama timu yako imekupa simanzi, basi tusubiri hapo, wanyama tunaingia na saa 2:15 tutatoa burudani ya kumfurahisha kila mtu. Burudani yetu sisi inamfurahisha mwanasimba na asiyekuwa mwanasimba, ili mradi tu ana chembechembe za kupenda mpira.
Tutarajie surprise yoyote pengine kwa wachezaji ambao mmekuwa mkiwajaribu jaribu kuona kama watatosha katika kikosi cha Simba?
Yes, kwa mujibu wa mwalimu Pablo jana alisema kwamba atafanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi chake kwa maana ya rotation, kwa sababu kuna wale ambao MECHI ya kwanza hawakucheza kabisa. Kwa hiyo mwalimu atafanya hiyo rotation kwa sababu ukiachilia mbali haya michuano ya Mapinduzi, lakini baada ya michuano hii tarehe 17 ama 18 kuna MECHI za ligi kuu NBC. Kwa hiyo huwezi kumpumzisha mchezaji moja kwa moja, lazima mwalimu afanye rotation ili kila mchezaji apate nafasi ya kucheza na kuwe na uwiano sawa wa fitness kwa wachezaji wa timu nzima.
Na.